Hapo ndio unajua watu wengi wataulizana, lini Bwana ulikuwa mgonjwa? Ama lini Bwana ulikuwa uchi? Lakini swali sio hilo. Swali ni Mungu anakuuliza asubuhi ya leo ni kwamba kwanza tuweze kufanya kazi inaitwa kusaidiana. Uwe ni mtu wa msaada kwa wengine, ama uwe ni mtu una support kazi ya Mungu, ama una support watu wengine. Unasimama kwa zamu kwa ajili ya mwingine ili aweze kusema kwa Mungu kwamba fulani akumbukwe, fulani ni mtu mwema. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kitu ya kwanza Mungu, kumbuka kwamba hapo nasema vitu Mungu anapenda kuona ukifanya ili impendeze.
Patum aisiayia. Ashe Olaitoriani. Kimayiana oltau tenikisuma. Amu ira iyie Enkai. Amen. Hallelujah.
Ya unafiki.
Oltau lesunkureisho.
Hapo utasoma,
Isom nidol oltung'ani
utamuona mtu aliyeitwa Yuda, Judas ama Yuda, Yuda Iscariot.
apa ojo Yuda, Judas ashu Yuda, Judas Iscariot.
Alikuwa anajua kwamba atamuuza Yesu.
Eyiolo apa ajo emir Yesu.
Alijua kwamba anamsaliti, atamsaliti Yesu.
Etayiolo apa ajo kekardaa Yesu.
Lakini baadaye ndio anakuja anamwambia salamu Rabi, salamu mwalimu, mwalimu.
Kake airorokita ormalimui supat.
Alafu baadaye anambusu. Roho ya unafiki lazima ife ndani ya kanisa.
Oltau lesunkureisho neipang tenkanisa.
Na sio kanisa la Sifa peke yake.
Neme kanisa Sifa pekee.
The whole church of God.
Te kanisa pookin.
Kanisa lote la Yesu
Te kanisa e Yesu pookin.
lazima watu wafunguliwe.
Lazima peelakuni iltung'anak. Au sadaka naisiai Enkai.
Namtumikia Mungu. Kwa nini sibadiliki?
Kanyoo taa maibelekenya?
Kwa nini maisha yangu na maisha yetu haiendelei vizuri?
Kanyoo enkishui ai? Peemelo enkishui ang esidai.
Nini kinachotukula?
Kanyoo nanyaita yiok?
Wakati watu wengine wanafurahia wokovu, wana amani, mimi sina amani.
Ore eshipakino iltung'anak enkiremore, eeta eseriani, maata nanu eseriani.
Mimi wokovu, na naona wokovu kama ni mzigo.
Kadolta enjeunoto enaa olola.
Hata nashindwa ni nini.
Kagira alaikino ajo kanyoo.
Ninafanya kazi kama punda.
Naas esiai enaa osikiria.
Nafanya kazi kama punda.
Naas enaa osikiria.
Lakini sifanikiwi.
Kake madupoyu.
Nikipata pesa mwisho wa mwezi, nikiweka mfuko, haimalizi wiki ama mwezi, imeisha yote.
Tenatum mpisai olapa mwisho olapa, napik ena bene, meton olapa ashu naitoki alo aisilenisho.
Ninarudi kwenda kukopa. Naomba nikopee 10, haya nikopee 1000.
Silenokoshi enchata aala tolapa.
Nitakulipa mwisho wa mwezi. Nini nakula pesa hii?
Kanyoo nanyaita mpisai?
Nini nakula pesa zetu?
Kanyoo nainosita mpisai ang?
Nini kinachonisumbua?
Kanyoo naitanyamalita?
Mbona afya yangu sio nzuri?
Ijo ore biotisho ai mee sidai.
Afya yangu sio sawa.
Ijo ore biotisho mee sidai.
Ninakaa tu nikimaliza miezi mitatu kama sijaumwa itakuwa ni muujiza.
Tenaa lapaitin okuni itu amuoyu neeku ormonekie taa.
Lazima niumwe.
Lazima paamuoyu.
Nikitoka ugonjwa hii inahama kwa kichwa inakuja mgongo.
Tenapuku tena najo neiduraa elukunya nelo enkoriong, nelo enkoshoke.
Ikitoka mgongo tumbo. Ikitoka kwa tumbo miguu.
Nepuku nelo nkejek.
Ikitoka kwangu inaingia watoto.
Enapuku nejing inkera.
Ikitoka kwa watoto inaingia mume au mke.
Nejing ormoruo ashu entomononi.
Nini kinachotusumbua?
Kanyoo naitanyamalita yiok?
Hii ugonjwa ni gani?
Kamaa ena moyian kaa?
Nani amesababisha?
Keng'ae sa naisababisha?
Unahitaji kufunguliwa.
Ayieu nikilakuni.
Lazima uwe na ufunuo nini kinachokula kwetu.
Lazima pitum embolunoto.
Haleluya. Weka wimbo wa kuabudu.
Elakuni iltung'anak.
Watolewe kwenye laana.
Peitauni tiatua olekek.
Na tukikuombea kwisha, maisha yako inabadilika.
Tenaomonoki tetie niting enkishui.
Okay, haya. Haleluya.